Salama hapa. Nyarugusu mtanisamea, nishazoea kutembea mu makapitali za mingi. Nikisema Kinshasa munaelewa tu. Kuna wanaume wengi wanaikalia ni mapombe tu na hernia zinashambulia, yani unasamanisha pombe kuzidia mwili wako, ila iko kawaida. Utajiri wa kwanza wa mwanadamu ni afya njema, sante kitoko matama milele kwa. Hapana kuikalia vitu vya ujinga ujinga na unaazirisha mwili. Fanya nguvu, boresha mwili wako, ndo utajiri wako wa kwanza. Kama mwili uko na nguvu pale baba, yani na mama, uko tajiri wa milele. Amen, amen. Afya kwa wote, muko mnashindwa na kuitika ile slogan, muko bawapi au shangali. Na wanawake wanagonjwaka mshipa, sio wanaume tu, lakini unakutanisha mwanaume imeshakuwa stile, yani ya kanzu, unadhania anavalia kanzu ni stile, yani ni mvalio, kumbe mambo inaharibika. Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tunaendelea na maandishi. Estoma ile yenye ilishakapea, yani wanapima kwa ecography scanner, umeonekana yani ndani ya estoma imeshakuwa ni vidonda nyekundu kama vile hapa. Manyoya ilishachubuka, ilishatoka. Wewe kukula yani mboga buchungu, unakula kabuchungu ni matatizo, mitewe matatizo, rowe matatizo, kisambu ile masombe yenu matatizo. Tukupe nini sasa? Yani mpaka unachokesha watu kurupango yani kuemea makula. Mtu wa estomiko na maseremoni sa mtu wa diabetes. Hata ukikula aka kengine tutakupa sasa nini na hiyo maskini yenyewe tuko na kambini. Lazima utunziwe stoma upo.